Bado tuko na kisa cha ndugu yetu huyu anayeitwa Maria. Unajua ndugu msikilizaji, maisha yana mambo mengi sana, na ni matumaini yangu kwamba kila mtu ana jambo lake analotamani kushare na mtu mwingine. Hata mimi pia ninayo mengi tu, na ipo siku nikipata nafasi nitashare na nyie. Lakini kwa leo nikuombe kwamba tuendelee na kisa hiki cha huyu ndugu yetu. Tuendelee kumsikiliza yeye ambaye ameamua kushare na sisi. Maria anasema Mwalimu Mbegu aliamua kunisaliti. Aliamua kuvunja yale makubaliano tuliyokuwa nayo na akaamua kusema ukweli. Na ile siku ambayo askari walirudi nyumbani kwetu kwa ajili ya kuja kuhakikisha yale mahusiano yangu, ndio ile siku ambayo mchumba wa Gambo alikuja pale nyumbani pia. Alikuja na kuniambia kuwa Rama ndiye aliyetajwa kwenye hii kesi. Ametajwa kwa ukubwa. Licha ya kwamba kuna watu wengine wengi wametajwa, lakini Rama alionekana ndo kichwa cha habari pale. Nikasema siwezi kumwacha Rama ateketee. Baada ya wale maafisa wa polisi kuja, wakasema wamepata watu kadhaa, na hao watu watashikwa na kuwa chini ya mikono ya polisi mpaka pale mmoja wao atakapojulikana. Nikajiuliza, hao wengine ni kina nani? Maana mimi nilikuwa na mtu mmoja tu, hao wengine wametoka wapi? Mama yangu alinitizama na kuishia kulia tu. Alisikia maelezo yote ambayo polisi walikuwa wanaeleza pale. Yaani kiufupi nilionekana kwamba mtoto ambaye nilikuwa sijatulia kabisa. Mtoto ambaye nilikuwa nimechachuka. Ukisikia kuchachuka basi ndio ilikuwa upande wangu kwa kipindi kile. Baada ya kuona wale askari wananichafulia jina tena mbele ya mama yangu, ndipo nilipoamua kuzungumza. Nikawauliza, hao watu ni kina nani? Mbona mimi siwatambui majina yao? Siwafahamu kabisa. Wakaniambia hawa ni watu uliokuwa nao kwenye mahusiano, lakini huyu mmoja ndo mtu ambaye tunamtilia shaka sana. Ataenda kusema ukweli akiwa mikononi mwetu. Ni Rama. Nilishtuka. Rama? Japo hakuna aliyegundua, lakini moyo wangu ulichemka. Mimi sina hiyo idadi ya watu mnaowazungumzia. Nilikuwa na mtu mmoja tu. Wala msiwasumbue watu wengine, waacheni wafanye mambo yao. Mimi nilikuwa na mtu mmoja. Askari akaniambia, mtaje basi, mtaje huyo aliyekupa ujauzito, mtaje ili mambo yasiwe mengi. Nikamtizama mama yangu, nikatizama chini, na jina lililonijia akilini mwangu ni Mwalimu Mbegu. Nilihisi kuwa amenisaliti, na alikuwa amenisaliti kweli. Lakini nitafanya nini? Nilishaingia kwenye dhambi ya kuua, basi hii ilikuwa sio kubwa tena kwangu. Nitadanganya tu. Nikataja Mwalimu Mbegu. Wazazi wangu walishtuka sana. Askari wote waliangaliana na kuchukua pingu zao na kuondoka pale nyumbani. Hakukuwa na maelezo mengine ya zaidi. Kilichofanyika ni kwenda tu kumchukua Mwalimu Mbegu kule shuleni. Nilimshuhudia mama yangu akiongeza kilio kwa yale aliyosikia. Alilia sana. Wazazi wangu walikuwa ni watu waliomwamini sana yule mwalimu na walishirikiana naye kwenye mambo mengi sana. Lakini ni mtu ambaye anaonekana alikuwa kwenye mahusiano na mtoto wao. Nikajisemea moyoni mwangu, wala usilie kwa ajili ya Mwalimu Mbegu mama. Ataingia jela kwa kosa la kusingiziwa. Yote ni kwa sababu ya usaliti wake, lakini hana kosa lolote. Hata mimi pia natambua hilo swala. Nimeua mtoto. Nimeua na nimejikuta nafanya maamuzi mengine ya kikatili sana. Niliingia chumbani kwangu na kulia ile siku kama sitokuja kulia tena. Unajua, kwa upande wa Wakristo huwaga wanasemaga kwamba sifu kama hautakuja kusifu tena kwenye kipindi cha sifa. Lakini na mimi nilifanya vivyo hivyo. Nililia kama sitakuja kulia tena. Nililia sana. Nakumbuka nililia usiku mzima bila kunyamaza. Nilijiona ni shetani wa kutupwa, kiasi kwamba hata yule shetani mwenyewe aliyetupwa kutoka mbinguni alikuwa amekaa pembeni kunitizama. Anasema, yes, najivunia wewe, umefanya yale yale.
Umefanya mule mule. Watu wamefanya mambo mengi sana ya kishetani, lakini mimi nilihisi nimefanya zaidi ya wao. Ni shetani, tena ushetani uliokuwa umepitiliza. Moyo wangu uliniuma sana. Sikuwa na namna, lakini yote nilimlaumu Rama. Kosa lilikuwa la Rama. Sikwenda shuleni kwa kipindi kirefu kidogo, nilibakia tu nyumbani. Na siku ambayo nilienda shuleni nakumbuka ndo siku ambayo kesi ya Mwalimu Mbegu ilikuwa inasikilizwa. Lakini nilihitajika kwenda mahakamani. Kitu kilichoniokoa nilikuwa na mitihani ya muhimu ya kufanya. Nilifika shuleni na kukaa tu chini, sikuwa nimesoma chochote. Nilishuhudia Rama akiingia pale shuleni. Nilimtizama tu. Nilikuwa namchukia kupita kiasi cha kawaida. Nilikuwa nachukia sana. Yaani kiasi kwamba kama ningekuwa naweza kumtapika ili niweze kuwa vizuri, basi ningemtapika. Na baada ya kumuona machozi yangu yalianza kunitoka. Alinisogelea mpaka pale nilipokuwa nimekaa. Nilibaki tu namtizama. Akaniambia, Maria, pole sana na asante kwa yote. Kweli una upendo wa kweli sana kwangu na mimi sitaacha kukupenda wewe. Sitaacha. Maneno yake yalikuwa matamu kwa kipindi hicho cha nyuma, lakini sasa hivi yalikuwa ni kama mwiba, tena kama sindano ikichoma ndani ya kidonda. Nilibaki nikimtizama kana kwamba ni mtu niliyemsahau vile. Yaani ni mgeni kwangu, sielewi anachokizungumza. Sikutaka kuzungumza naye, na yeye alielewa hilo akaamua kuondoka. Niliingia kufanya mtihani na hatukuwa tumekaa mbali mbali. Kwenye kile chumba cha mtihani, kila nilipotunyanyua kichwa nilimuona. Na kila nilipomtizama nilibaki nalia tu. Wala hakuna aliyekuwa ananielewa nalilia nini. Hakuna aliyeelewa kwa wakati ule, lakini mimi ndo nilikuwa najua ukweli. Nilijitahidi nikafanya ule mtihani kwa uelewa wangu tu wa kawaida na vile ambavyo ninakumbuka, lakini nilikuwa sijasoma kabisa. Nikiwa naendelea kulia, madam mmoja alisogea na kuniona. Akasogea karibu zaidi ili aweze kuzungumza na mimi. Maria, fanya mtihani, ukimaliza njoo ofisini kwangu, sawa? Nilimuitikia na kuendelea na mtihani. Baada ya mitihani kumalizika, nilitakiwa kwenda kwenye kesi mahakamani, lakini sikutaka kabisa kwenda, maana najua wazi nilichokifanya. Kama Mwalimu Mbegu anafungwa, basi sikutaka kuona hicho kitendo mbele yangu. Ni ukatili mkubwa ambao nilikuwa nimeufanya kwake. Hakuwa na kosa, lakini mambo tu madogo madogo yamemuweka kwenye makosa. Niliamua kwenda kwa yule madam kuzungumza naye. Akaniuliza, mbona ulikuwa unalia kwenye chumba cha mtihani? Shida ni nini hasa? Hakuna shida yoyote, ni kawaida tu. Wala sio kawaida. Au bado jambo lako lipo akilini? Eh? Usijali mdogo wangu, endelea na maisha yako wala hata usijali, sawa? Sawa madam. Vipi kuhusu Mwalimu Mbegu? Ni kweli yeye ndiye aliyekupa ujauzito? Eh? Nilimtizama yule madam nikaona naye anaanza kunichimba. Tena anachimba mambo ambayo yalikuwa hayamuhusu kabisa. Niliamua kumwacha pale ofisini na kuondoka tu bila kumpa jibu lolote. Nikaenda kukaa darasani peke yangu. Nilikaa. Mara Gambo aliingia pale ndani na kunisalimia. Maria, mambo, unaendeleaje? Nikamtizama na kuona ni Gambo. Niko poa, vipi wewe? Na mimi ni mzima kabisa. Vipi maendeleo yako? Upo vizuri? Ndiyo. Nimekutana na... Nilimkatisha. Sikutaka ataje hilo jina lilokuwa nataka kulitaja kwa wakati ule. Hakuna mtu anayeweza kunisikia Maria, usijali. Sitaki hata kumsikia huyo mshenzi. Sitaki. Tena naweza kwenda hata kumfunga nikitaka. Unanielewa vizuri? Akili yangu ikinituma nitaenda kubadilisha kesi mahakamani. Naomba uniache. Maria, usiwe hivyo basi. Yule ni mpenzi wako, lakini umefanya haya yote kwa ajili yake. Leo unasema habari za kumfunga kweli? Nikamtizama Gambo na kunyanyuka pale nikaondoka. Nilihisi kama ananichanganya akili yangu. Nimeua, nimemfunga mtu jela, alafu anaona ni jambo la kawaida tu anakuja kuniambia vitu vya hapa na pale. Gambo alinitizama na kuondoka pale pia.
Nahisi alienda kumwambia rafiki yake kuwa Maria amechukia kupita maelezo ya kawaida. Hataki hata kusikia jina lako, sio tu kukuona, hata jina lako hataki. Baada ya Rama kusikia vile, aliamua kunifuata ili aweze kuongea na mimi. Nilipomuona Rama anakuja, nilijua wazi kuwa tayari pameshachangamka, pamesha kucha. Huyu anakuja kubembeleza mapenzi tena. Ananitafutia matatizo, lakini nikaamua tu kumsikiliza. Nitafanya nini? Wacha nimsikilize, nione anaongea ushenzi gani mbele yangu. Maria, unanichukia mimi? Kwa nini tufike huko Maria? Hivi wewe unadhani kama ungetimiza zile subiri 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 zako zile, haya mambo yangetokea? Kwa nini ulinisubirisha kwa kipindi chote kile? Lakini sikuwa na uzoefu huo Maria. Tambua ndio mara yangu ya kwanza kwa hili jambo. Kwanza nilikuwa mwoga, pili nilikuwa naona kama utakufa hivi. Nilikuwa nafikiria vitu vingi juu yako Maria. Kama ulikuwa mwoga, si ungeacha nilee mtoto wangu, Na wewe ukaenda jela. Kwa nini ulikuwa unaniambia tutoe ujauzito? Usiseme hivyo Maria. Tuendelee na maisha yetu ya upendo, wala kusiwe na yale makosa ya mwanzo. Upendo? Upendo gani unaotaka kutoka kwangu Rama? Aina gani ya upendo unayotaka mimi nikupe? Ule wa awali. Hivi wewe unadhani mimi ninaweza kweli kurejesha mambo ya nyuma? Ha? Unadhani wewe kuwa hapa shuleni ni nini? Ni wajibu au ni bahati, sio? Hapana, ni upendo pia. Lakini turudi kama zamani Maria. Siwezi kuwa tena na wewe Rama. Siwezi. Siwezi, siwezi, sikutaki. Naomba uende kwa amani ya Bwana. Sawa? Simama tu uende kwa amani ya Bwana. Maria, nimekuambiaje? Hivi Rama, hufikiri kabisa kwenye akili yako? Unatumia matope kufikiri? Hujasikia ya kwangu hata moja. Hujaona hata haya niliyoyapitia. Ujauzito nimeutoa mimi mwenyewe bila wewe kuniambia. Ulisema tutatoa, lakini nilitumia nguvu zangu binafsi. Bado nimemfunga baba watu bila kosa. Hivi hizi hatia nilizozibeba naenda kujibu nini mbele za haki mimi? Mbele za yule Mwenyezi Mungu mimi naenda kujibu nini? Huoni kama nimebeba hatia kubwa kuliko uwezo wangu? Leo huna hata kimoja ulichokibeba zaidi ya kutaka mapenzi tu. Hayo mapenzi uyapeleke wapi? Unataka yatokee yalikotokea? Shida nini? Unataka nini kwangu mimi? Unataka kingine nini kutoka kwangu? Roho yangu? Rama, unataka nini? Naomba utoke hapa. Naomba utoke hapa. Na unapoondoka tambua na kuchukia kuliko unavyodhani Rama. Na kuchukia mno na sitaki kabisa, sitaki, sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Elewa tu hii ni neema. Hii ni neema. Tena ni neema niliyokupa wewe kuwa uraiani. Angali wewe ndio mwenye hatia kali kupindukia. Nenda tu Ramadhani. Sawa, niache na maisha yangu. Usinijue tena. Sitaki kukuona. Shukuru tu kwa hili nililokufanyia. Inatosha. Baada ya mimi kuzungumza maneno yale, Rama aliondoka. Ndiyo, akaondoka. Nilianza kutafakari nawezaje kurudi nyumbani. Niliwaza labda nitoroke nyumbani niondoke. Lakini nikasema nitaendelea kuwakosea wazazi wangu. Kashfa niliyoibeba ilikuwa kubwa kuliko uwezo wangu. Nilikuwa nimefanya kitu ni zaidi ya uhaini. Nikatoka pale na kuondoka kwenda kwa rafiki zangu wale wawili. Nikajua kwamba nikienda kule labda nitapata wasaa kupiga story mbili tatu nipoteze mawazo. Labda nitaweza kurefresh mind kwa ule wakati. Lakini baada ya kufika kule nilianza tu kwa kupokelewa na maswali. Maria, yani wewe umemsingizia Mwalimu Mbegu mimba yako kweli? Wakati ndio mwalimu anayependwa na watu wote hapa shuleni. Unadhani watu watakupenda kweli pale shuleni? Unadhani watu watakuelewaje? Umemsingizia mwalimu. Sijaja hapa kuzungumzia hayo maswala. Kama hamna mada nyingine za kuzungumza, basi mimi niende.
Walinitizama tu, hawakutaka tena stori na mimi. Nikawachukia. Nikachukua vitu vyangu na kurudi nyumbani. Lakini yale maneno yalianza kurudi tena kichwani mwangu. Nimemfunga mwalimu ambaye alikuwa anapendwa na wengi, kipenzi cha watu. Unadhani kuna mtu atakayenipenda pale shuleni? Nilikuwa najiuliza mwenyewe. Nilifikiria sana sana sana, nilikosa majibu. Nilitamani kumtoa Mwalimu Mbegu na uwezekano mkubwa ni kwa sababu kesi ilikuwa bado inaendelea mahakamani. Aliyekuwa anasubiriwa ni mimi tu kutoa uthibitisho wa yote. Nakumbuka siku hiyo nilipanga vizuri vitu vyangu ili niweze kuendelea tena na shule. Lakini nilikata tamaa kabisa. Nilikuwa nimekata tamaa. Nikasema sasa hapa naondoka. Naondoka. Kama haya maneno bado yanaendelea kujirudia akilini mwangu, wacha niondoke. Wacha niende kwenye harakati za kutafuta maisha. Na kama huko nitapoteza maisha au ikitokea sitaonana tena na wazazi wangu, basi yote hayatakuwa ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Sina wa kumlaumu tena. Usiku ule mama alinifuata na kuniuliza. Akaniambia kwa nini sijatokea mahakamani. Kesi imeahirishwa kwa sababu mimi sikuwepo. Sikumjibu chochote mama. Alinitizama na kuendelea na mambo yake akiwa na hasira sana ile siku. Tukala chakula cha pamoja siku hiyo. Nilimtizama sana mama. Hawakujua kama ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunaagana pale nyumbani. Mtoto wao nilikuwa naondoka. Nilikuwa naondoka pale nyumbani kwenda kuanza maisha mapya. Yale yalikuwa ni maisha yangu rasmi kwa sababu sikuchagua tena kuwa shuleni. Elimu nilionayo inatosha sana kwenda kupambana mtaani. Lakini akili yangu ilikuja kichwani ni kwenda kumtoa Mwalimu Mbegu kwenye ile kesi. Lakini bado akili ilinituma nimwache Rama uraiani. Niko na hatia ya maumivu ya mwalimu, niko nawaza kuhusu Rama, kichwa changu kilikuwa kinahisi kupasuka. Nilijitahidi kuiondoa ile taswira lakini bado. Nilitaka niwe huru lakini bado. Maisha yangu yalikuwa ni mtihani. Nilitamani sana Mwalimu Mbegu asiwe sehemu ya hatia yangu. Lakini bado nawaza kuhusu Rama. Japo simpendi tena, namchukia, lakini sikupenda kile alichokifanya na nilichokifanya kwa Mwalimu Mbegu. Nitawezaje? Nilikuwa nipo kwenye mtihani mzito sana kuwa katikati ya maswala, niende kulia ama kushoto. Rama ndiyo muhusika wa haya yote, lakini yeye ndiye aliyekuwa akimiliki kile kitu. Licha ya Mwalimu Mbegu kuhitaji tu kuingilia ile swala langu, lakini sio hatia yake. Akilini mwangu bado nakosa jibu, nifanye nini? Nimpeleke Rama gerezani? Nifanye nini? Maswali yalizidi kuwa mengi sana kichwani mwangu. Mwisho nikajikuta nalala usingizi mzito sana. Nikapumzisha akili japo kidogo, na nilipoamka nikajikuta nawaza sana kuhusu Rama. Rama, bado nawaza kuhusu wewe. Kwa nini uliondoka na kunikimbia? Kwa nini? Kwa nini usingesubiri hata kidogo? Labda haya mambo yangekaa sawa. Ingekaa sawa ukiwepo pale. Kwa nini? Kwa nini Rama uliniacha? Nilijiuliza maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Mwisho nilitoka chumbani mwangu na kukutana na mama akiwa anapika. Njoo mwanangu, njoo tuzungumze hata kidogo, alisema kwa upole mama yangu. Nitakuja, lakini naomba niondoke mara moja. Kuna mahali naelekea, nikitoka huko basi tutakuja tuzungumze, sawa mama? Sikia Maria, maisha hapa nyumbani yamebadilika sana. Baba yako hataki utoke hata dakika moja. Kama nitakuruhusu uende unakoenda, basi kesi itakuwa juu yangu. Mama, unajua wazi kuna kesi inaendelea mahakamani. Mnataka nikae ndani? Nani atawapa ushahidi hao maaskari? Eh? Nani atawapa ushirikiano? Kwani Maria mwanangu, ni kweli Mwalimu Mbegu ndiye aliyekupa ule ujauzito? Nilimtizama mama bila majibu yoyote na kutoka na kuondoka. Alibaki ananitizama tu asiwe na neno lolote la kusema. Nikatoka pale nyumbani na kutembea umbali mrefu kidogo, tena nikiwa sijui naelekea wapi. Lakini ghafla nikakutana na mwalimu wa shuleni kwetu.
Tena mwalimu wa kike aliyeniruhusu nikakae nje ile siku ambayo tumbo lilikuwa linaniuma pale shuleni. Alinisimamisha. Maria, hujambo? Sijambo, shikamoo. Marahaba mdogo wangu, tunaweza kuongea kitu? Nilihisi tu ni lazima ataomba kuongea na mimi, maana kila ninayekutana naye basi jambo lilikuwa ni lile lile. Lile lile. Mbegu, mwalimu Mbegu, ni kweli, ni kweli, mambo yalikuwa ni yale yale. Kwa haraka sana nikamwambia kuna mahali naelekea, sipaswi kuchelewa. Nilisema yale maneno huku nikiwa nasogea pembeni. Maria, najua umekumbwa na mengi sana hapa katikati, lakini swali langu ni moja tu. Ni kweli ulitembea na Mwalimu Mbegu na ule ujauzito ulikuwa wa kwake? Sina jibu kamili la kusema kuwa ule ujauzito ulikuwa wa kwake au wa mtu mwingine. Nilichoambiwa mimi ni kutaja watu niliotembea nao basi. Kwa hiyo na Mwalimu Mbegu ulitembea naye pia? Nikamwambia sikumbuki. Mahakama inaendelea kuchunguza na ukweli wote utajulikana hivi karibuni. Naomba niende. Niliongea vile kwa ujasiri mkubwa sana. Sikutaka endelee kunihoji zaidi ya mimi, nilihisi kama atanipanda kichwani tunakoelekea. Kwa nini anifukunywe fukunywe? Safari yangu haikuwa inaeleweka naelekea wapi. Lakini ghafla nikajikuta niko nyumbani kwa Gambo kwa rafiki yake na Rama. Alikuwa amekaa nje peke yake akiwa anasafisha viatu vyake vya michezo. Maria, karibu. Asante sana Gambo. Mimi sitakaa, nipo hapa tu pembeni. Wewe endelea kukaa. Nilisema huku nikiwa nimesimama tu. Habari za utokako, kwema? Kwema. Vipi maisha yako na mpenzi wako? Yako vizuri tu, Mungu anasaidia. Vipi Rama, mnawasiliana au sasa hivi hamwasiliani? Alivyoniuliza vile ni kama aliamua kunitibua nyongo iliyokuwa tayari imeshavurugwa kila kitu. Yaani kila kitu kilichokuwa kitamu kikageuka kuwa kichungu ghafla. Rama ndio nani? Unadhani naweza kuwa na Rama tena? Mbingu na ardhi viungane, mashariki magharibi viungane. Sitakuja kuwa na Rama tena kwenye maisha yangu. Samahani kwa hilo. Niliongea vile mbele ya Gambo nisijue kuwa Rama alikuwa ndani chumbani kwa Gambo. Lakini Maria, Rama aliondoka kwa usalama wake tu, wala hakuwa na nia ya kuwa mbali na wewe. Kwa nini alikuwa anajizungusha eh? Kila siku subiri, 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 naweka mambo sawa, subiri, nafanya hiki. Kumbe ni mwongo tena, alikuwa na nia ya kunitelekeza yule kaka. Alikuwa anataka kuniacha na matatizo yote. Hapana, nia yake imeshafika ukomo. Mimi sio mjamzito tena na sihitaji kuwa naye kabisa. Lakini Shem, licha ya kuzungumza hayo yote, bado unampenda Rama, si ndio? Nilijikuta nashindwa kujibu lile swali. Mimi sijui bwana, tena sitaki kabisa kuzungumzia hayo maswala. Nimekuja na kwa maswala mengine. Yapi? Sitamwambia mtu mwingine yoyote hii siri zaidi yako. Naomba uitunze. Siri gani? Nataka kuondoka nyumbani niende mbali, lakini kabla sijaondoka nahitaji kuhamisha vitu vyangu taratibu. Vije vikae kwako. Nitaondoka navyo vyote vitu vyangu. Bora tu nihame taratibu mpaka vitakapoisha. Yaani niwe naondoka taratibu mdogo mdogo, nionekane kama nipo kama sipo. Lakini lengo langu kubwa nataka kuondoka. Gambo akaniuliza, uondoke? Unaenda wapi Maria? Nimeshaharibu kwa watu wote niliokuwa nategemea. Yaani kila mtu aliyekuwa ananitegemea nimemdisappoint. Wananitizama kama mfano wa watoto wabaya. Yeah. Tena tu sio kwa wazazi wangu binafsi ndio nimeharibu, hata kwenye jamii. Kuna wazazi hata walikuwa wanasema yes, mtizame mtoto wa fulani, lakini sahii hawaoni hilo. Wazazi wangu waliniamini kupita kiasi. Nishaharibu maisha yangu kwa namna kubwa sana, na bado nimefanya maamuzi mabaya sana ya kumweka Mwalimu Mbegu gerezani wakati hana hatia yoyote. Sasa kabla ukweli wote haujafichuka, nahitaji kuondoka kwanza. Oh, pole sana Maria, lakini ni swala la kawaida tu, sio jambo la kutisha sana. Kikubwa ninachokuomba usiondoke. Haya yote yana muda mfupi sana, yataisha.
Sihitaji faraja yako Gambo, nahitaji kuondoka tu. Na Rama utamwacha na nani? Pale ukweli utakapokuwa wazi basi yeye atakamatwa. Gambo alishtuka kidogo, kisha aliacha kusafisha vile viatu vyake. Utasema ukweli? Maria, niambie, utasema ukweli? Hapana, lakini ni ngumu kukwepa uchunguzi wa serikali. Baada ya siku chache kupita, nilianza kuhamisha vitu vyangu taratibu. Nilihamisha vitu vyangu kupeleka kwa Gambo. Maisha yalianza kubadilika. Rama akawa anashuhudia lile jambo live bila chenga. Tena mimi nilikuwa ninalifanya kwa uwezo wa hali ya juu. Hakuwa anaweza kuzuia chochote kwangu. Sasa hivi siko chini ya himaya yake. Unajua watu wengi wameshazoea kwamba watu mkiwa mna date, basi yule mwanaume atakuwa na sauti kukuzidi. Au kuna vitu tu lazima akikukataza hiki utaacha, akikwambia hiki utafanya, au mtaingia kwenye makubaliano fulani. Lakini safari hii Rama hakuwa na cha kuniambia. Gambo, unaelewa nini hiki anachokifanya Maria? Siwezi kukielewa kwa sasa, lakini tumwache tu afanye kile anachokitaka. Hatuwezi kumzuia hata kidogo, rafiki yangu Rama. Nataka nijaribu kumzuia kama nitaweza. Rama, hili jambo achana nalo kabisa. Kumbuka wewe uko hapa leo tena kwa dhamana yake. Ikitokea mkapishana hata kidogo tu, basi hautafika mbali ndugu yangu. Kumbuka hilo. Unanisaidiaje ndugu yangu? Maria anaondoka na unajua wazi kuwa mimi nampenda vibaya mno. Kabla hajamaliza kufanya hiki anachokifanya, nitajaribu basi kumzuia. Tulia, nitajaribu kwa mara nyingine, lakini wewe Rama naomba ukae pembeni kabisa, usiingilie hili swala. Rama na Gambo walizidi kuongea mengi pia kunihusu. Siku zilizidi kwenda na mama yangu alianza kushtukia ule mchezo. Kila mara nilitumia muda mwingi kuwa chumbani kwangu, na hata nikitoka basi chumba changu nilikuwa nakifunga. Ni maisha tofauti na mwanzo. Ni maisha yalikuwa yamebadilika tofauti na vile ambavyo alikuwa amezoea mama. Mama alijiuliza sana na mwisho akajipa jibu kuwa labda anahitaji kuwa mwenyewe pale ndani, lakini anawaza sana, ni nini ambacho ninafanya nikiwa chumbani? Sawa, nahitaji kuwa mwenyewe, lakini nafanya nini nikiwa chumbani? Siku moja nilimuita mama, Maria, upo kimya sana. Hapana mama, nipo ndani tu nimetulia. Nikwambie kitu mwanangu? Nakusikiliza mama. Nina habari njema kwako. Ipi hiyo? Kwa sasa umeshapona mtoto wangu. Jana nimeongea na baba yako kuhusu wewe kuendelea na shule na amekubali. Umefurahi? Nilimtizama mama yangu na kuondoka pale. Mama yangu alibaki tu anashangaa. Hana la kusema. Atasema nini? Ina maana Maria hajapenda hili? Alijiuliza na kuendelea na mambo yake. Wakati ule nilikuwa nimetoka na kuelekea kwa Gambo. Mama yangu alijaribu kufungua mlango lakini ulikuwa umefungwa tena. Alijiuliza sana, Maria ana mpango gani? Anataka kufanya nini huyu mtoto? Chumba chake hakiko wazi siku hizi. Alikosa majibu. Nilienda moja kwa moja mpaka kwa Gambo. Nilipofika nilimkuta akiwa amekaa nje peke yake kama ilivyo kawaida. Lakini jambo nililokuwa silijui ni kwamba kipindi mimi naelekea kwake, nikikaribia basi huwa ananiona kabla hata sijatokeza. Kabla hata ya mimi kumuona basi yeye huwa ananiona wa kwanza. Na hata kama wakiwa wamekaa na Rama basi Rama huingia ndani na kujificha. Baada ya mimi kufika pale na kumkaribia Rama tulianza mazungumzo yetu. Maria, karibu. Asante. Unapenda kukaa sana nje kwa nini? Kuna upepo mzuri sana, napenda tu. Nimekuja kwa jambo moja tu. Jambo gani? Nilisogea karibu kabisa na kukaa pembeni ya Gambo. Rafiki yako yuko wapi? Sijamuona siku nyingi, labda atakuwa kwao. Bado anacheza mpira? Mpira hawezi kuacha. Mchezaji ni mchezaji tu. Isitoshe Rama amebarikiwa kipaji cha kipekee sana. Sidhani kama anaweza kuacha mpira. Una uhakika hawezi kuacha? Kama hawezi kuacha, Hawezi. Yaani mimi nina uhakika hawezi kuacha mpira, anapenda sana. Basi sikia, mimi nahitaji kufanya jambo kubwa kwa Rama. Jambo gani hilo? Hatuwezi kuzungumza kila kitu hapa. Naomba kama tutaweza basi tuingie ndani. Itakuwa vizuri zaidi. Sitamani huenda watu wakapita hapa wakatuona. Nataka tukazungumzie ndani. Jambo gani hilo Maria la kutupeleka ndani kweli? Tena sisi wawili wenye jinsia tofauti tunawezaje kwenda ndani Maria? Tulipokuwa ndani wawili na kulala chumba kimoja usiku mzima, haukushtuka? Tulilala kwa siku kadhaa. Leo unajifanya unashtuka, si ndio? Ila mimi siwazi. Siwazi hicho unachokiwaza wewe. Nina jambo langu. Ndani hapana, kwa sababu mpenzi wangu Mwajuma anakuja muda sio mrefu. Namjua vizuri. Hapana, tusiende kuzungumzia ndani. Mimi na Mwajuma ni marafiki wakubwa sasa hivi. Labda kama tu anigeuke. Na mimi siwezi kumgeuka hata kidogo. Kama unaweza nifuate ndani. Nilisimama na kuanza kujongea taratibu kuelekea ndani. Gambo alianza kushikwa na hofu kubwa kwa sababu Rama alikuwa kule ndani. Itakuwaje kama mimi nikimkuta kule Rama? Gambo alikaza moyo na kuingia ndani akiwa pamoja na mimi. Hatukumkuta mtu yoyote. Hakujua kama Rama alikuwa amejificha uvunguni. Tulianza kupiga stori za hapa na pale tukiwa wawili. Lakini cha ajabu ni kwamba siku ile Gambo hakuwa mchangamfu kabisa kwangu. Hakuchangamka. Nikamuuliza, uko sawa? Ndiyo Maria, niko sawa. Shida nini kwani? Mbona tu mimi niko sawa? Nahisi hauko sawa. Kwani Mwajuma yuko wapi? Nilishamwambia kwamba mimi sina shida yoyote na yeye, na yeye hana shida na mimi. Usijali kuhusu mimi na wewe kuwa hapa. Lakini Maria, kuna haja gani ya mimi kuongea na wewe huku chumbani? Kuna kibaya hapa? Hakuna. Najua hakitawezekana kutokea kibaya chochote. Sawa. Nahitaji ujibu maswali yangu. Nimekuja hapa nina maswali yangu. Na mtu pekee ninayetamani anijibu ni wewe. Ndugu msikilizaji, nikwambie kwamba simulizi hii bado ya moto sana. Maisha ya shule, mapenzi ni vitu ambavyo huwa vinachanganya sana. Na ndio maana kama ukitafakari vizuri, wazazi wetu hupenda kutuonya sana kwamba usijiingize kwenye haya mambo, subiri, yana muda wake. Matokeo yake kwa upande mwingine ni haya. Maria yupo, haelewi afanye nini. Anatamani kuondoka. Lakini nisikutoe kwenye mstari. Ninayo tu maswali mawili ambayo naweza kujiuliza mimi na wewe. Maria anataka kufanya nini kwa Rama? Amesema ana jambo kubwa kwa ajili yake. Na anamuulizia. Na je, ni maswali gani ambayo Maria anataka kumhoji Gambo? Tuishie hapa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Madam Grace. Nikutakia wakati mzuri. Bye bye.